Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii niko hapa kujibu maswali ambayo umeniuliza. Sawa. Tunaangalia majina yenye nguvu yenye utawala. Naamini hayo ndio atashinda. Jina la kwanza kabisa ambazo zina uwezo mkubwa ni J. Yoyote ambaye kachukua fomu na akaingia kwenye kinyang'anyiro hicho, herufi yake ni J, tunaweza kumpa nafasi. Na yoyote ambaye amechukua fomu ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho, herufi yake inaanza na G, tunaweza kumpa nafasi. Yoyote ambaye ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho na herufi yake ya mwanzo inaanza na S, tunaweza kumpa nafasi. Yoyote ambaye ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho na herufi yake ya mwanzo au herufi inayembeba inaanza na K, tunaweza kumpa nafasi. Inaanza na W, tunaweza kumpa nafasi. M tunampa nafasi. Y tunampa nafasi. A pia tunampa nafasi. B N Z nafasi yao inakuwa kidogo na wengineo sio sana, lakini hizi ambazo nimetangulia kuzitaja ni herufi ambazo ziko sana kiutawala na zinaweza sana kufanikiwa kwenye utawala. Lakini kubwa zaidi ambazo tunazipa nafasi kubwa ni J, V na K, W, G, S. Hizo herufi sita ndio tunazipa nafasi kubwa kabisa ambazo mmojawapo anaweza kutoka kuwa mshindi, lakini J itaongoza hizi zingine zote. Lakini kwa sababu mwaka uko kwenye kugawanyika na ni mwaka tunaweza kusema mwaka wa kike, basi tunasema pia wanawake kwenye nafasi hiyo tunaweza kuwapa nafasi kubwa sana. Unasema kwa nini singekuwa Y na X? Nimesema Y nimeitaja, Y nimeipa nafasi japokuwa sikuipa nafasi kubwa kama vile G, J na V, G na S au W na K. Kumbuka herufi sita nimezipa nafasi kubwa. Sasa Y ipo kwenye M nimeitaja kwamba nao ina nafasi japokuwa sio kubwa. Ila X labda ungeniambia X na L, kama X na L labda R na T, X na L, H na T, F na R, hizi nimezipa nafasi ndogo kwa sababu hizo ni herufi ambazo mara nyingi zinachukiwa, mara nyingi zinapokea nuksi kubwa, mara nyingi hata kama anafanya jambo zuri watu wanaweza kumlipa baya. Kwa hiyo kwa hali hiyo ndo maana hizo herufi tunazipa nafasi ndogo. Nazirudia tena, herufi F na R, kama kuna yoyote kachukua fomu lakini jina lake linaanza na F na R, sina maana kwamba hawezi uongozi, anaweza, ila ni mtu ambaye anapokea nuksi nyingi. Hata akifanya jambo zuri watu wanaweza kumchukia na kuona kwamba yani wakamlipa ubaya kwenye jambo zuri. Herufi H na T vile vile zina uwezo mzuri kiutawala, lakini ni moja katika herufi ambazo zinapokea sana nuksi nyingi, naye vile anaweza akafanya jambo zuri lakini watu wakamlipa ubaya kwenye jema. Kwa hiyo kufanikiwa kwenye watu wengi ni chache sana, kwa sababu kwenye kikundi cha watu anapata wengi wanayemchukia kuliko anayempenda. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Alafu pia herufi L na X vile vile ni moja katika herufi ambazo zinakutana na changamoto nyingi sana. Kwa kuwa zinakutana na changamoto nyingi, pia anakuwa anasingiziwa mambo mengi. Kwa hiyo kufanikiwa kwenye kundi la watu inakuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo kumbuka hiyo umesema kwamba watu wataenda kupiga kura, haamui mtu mmoja. Ingekuwa anaamua mtu mmoja kwa utashi wake anaweza kumpenda mtu akampa. Lakini sasa kwa sababu ni kitu ambacho kinapigiwa kura na watu, sasa watu wanaangalia kwa upendo. Kwa hiyo tunaangalia majina ambayo yanapendeka kiutawala, ndio nimeyapa nafasi. Majina ambayo najua kwamba yakiwa kwenye kundi la watu, kitu kikubwa anachokipata ni kuchukiwa hata kama anafanya jambo zuri. Hiyo ndo kitu ambacho kinawakuta sana. Kwa hiyo ndo maana sikuyapa nafasi. Majina ambayo nimeyapa kipaumbele, na yarudia tena, yako herufi sita ambayo ni J na V, G na S, K na W. Hizo ndo nimezipa nafasi kubwa. Hapo hakuna A wala hakuna herufi nyingine. Ziko hizo herufi sita. Hizo ndo nimezipa nafasi kubwa ya ushindi kwa sababu ni herufi pendwa, ni herufi ambazo zipo nguvu kiutawala, na kwenye kundi la watu, watu ambao kumbuka wanayepiga kura nao ni viongozi, zinapigwa bungeni. Kwa hiyo wanajua, wanaangalia kabisa uwezo wa mtu na upendo na uwezo wake. Lakini sasa hao watu pia ni binadamu kama sisi. Kwa kama ni binadamu kama sisi, na wao wanachukiana. Umeelewa? Kwa kuna herufi ambazo zinachukiwa zaidi, nazo ziko sita. Nazo nimezieleza, ambazo ni F na R, H na T, L na X. Hizi zinachukiwa zaidi. Lakini hizi sita hizi zinachukiwa zaidi na sita hizi zinapendwa zaidi.
Kwa hiyo katika hili wanakuwa ufahamu kwamba zenye nguvu ni hizi sita ambazo nimesema zina nafasi kubwa, na zenye nguvu ndogo ni hizi sita ambazo nimesema zinachukiwa zaidi, kwa hiyo zina nafasi ndogo au zinafanywa sana husda, mambo ya kichawi, zina nafasi ndogo. Na kuna hizi zingine zina uwezo wa kupita kutokana tu kwamba zinaweza kuingia kokote. Kwa kuwa zina uwezo wa kuingia kokote, ina maana kama yuko mtu amefanya vizuri na watu wamemuelewa, anapita. Isipokuwa wenye nafasi kubwa ni hizi sita. Kama yuko mtu ambaye anapendwa na anakubalika na yupo kwenye maherufi hizi sita ambazo nimezitaja, nilizosema ni J na V, K na W na S na G, maana yake kwamba kama yuko mpendwa hapa, maana yake huyo tayari anapita. Kikawaida tu nikijibu kikawaida maisha yetu ya kibinadamu kwamba mwisho wa mwaka watu wanafanya vitu vingi, wanafanya starehe za aina mbalimbali, wanasafiri. Hicho ni kitu ambacho wanatumia matumizi ya kistarehe katika mwisho wa mwaka. Lakini tunapokuja mwanzo wa mwaka tunaingia kwenye matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima kwamba mwanzo wa mwaka kuna wengine ndo wanakuta pango la nyumba linaisha mwaka hadi mwaka. Kuna mwingine unakuta kwamba anataka kulipa karo za watoto. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo yapo mwanzo wa mwaka, na kuna vitu vingi kwamba nitafanya mwakani, nitafanya mwakani. Kwa hiyo unakuta hujavifanya, alafu ndo mwanzo umefika, na unakuta kama uliahidiana na watu nakwambia ulisema mwaka huu tutafanya hili jambo, na unakuta huna budget. Pale ndiko kunakopelekea kawaida ya kusema kwamba Januari ni ngumu. Hiyo lazima tuelewe, lakini kama ugumu au wepesi, kwa sababu wakati wote unaweza ukakutana nao, lakini hizo tabia hizi ndio zinazopelekea, ni tabia za kibinadamu. Ukitoka kwenye tabia sasa, labda nielezee mwezi kwa nyota. Kwa mfano mwaka huu 22 nimesema kwamba malaika aliotangulia ni malaika wa matatizo, malaika ambaye Mwenyezi Mungu ameagiza viumbe wakapate matatizo ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu, yani wakapate kumjua kwamba Mungu yupo kupitia matatizo ambayo wanayapata. Kwa hiyo ndo maana umeweza kuona kwamba ndani ya mwaka huu nilisema kuanzia mwisho wa mwaka tumepata matatizo mengi mengi ya magonjwa yasiyoeleweka hapa, mmeona watu wameumwaumwa na matukio mengi mengi, lakini mwanzo wa mwaka umeingia sasa, huu umeona nilishazungumza kwamba matatizo mwaka utakuwa na matukio, na tunaona matukio, watu wanauana sana, watoto wanaua sana wazazi wao, lakini sababu hazieleweki. Lakini nimeeleza kwamba ni mwaka wa kifungo, kama mwaka wa kifungo kiserikali au kichawi. Kwa maana ninaposema kiserikali, inawezekana wewe umeandikiwa kwenda jela. Sasa utaenda jela bila kosa? Hakimu hawezi kukupeleka jela bila kosa. Kwa hiyo itabidi ufanye kosa. Ndio unakuta kijana anaenda kumuua mzazi wake. Anapomuua mzazi wake kwa fikra, kabla hajaua anakuwa na fikra potofu ambazo anaamini kwamba labda pengine mzazi wake ni kikwazo kwenye jambo fulani. Kwa hiyo akimuua kama ndo suluhisho, anasahau kabisa kwamba nikishamuua huyu nitakwenda jela. Hicho kitu yeye hakijui. Yaani muda huo kinafungika, yani anafungwa kichawi pale sasa. Asione hilo. Akishaua tayari katimiza, na tayari serikali haina masuala ya kichawi. Kwa hiyo kinachofuata, umeua, utapewa haki yako. Kwa hiyo utakwenda jela. Ndio tafsiri nilishaambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kifungo sana, ni mwaka wa matukio sana, na ni moja katika mwaka mkame. Kwa hiyo wachawi wana nguvu ndani ya huu mwaka. Hicho kitu unatakiwa ukielewe vizuri, hasa mwanzo wa mwaka.